Sasa unajua wewe unakuanga rafiki yangu wa karibu. Nacheki huyu jamaa mwenye anaitangwa Peter.
Huyu wa msoo.
Eh. Wewe unakumbuka juzi, unajua juzi alitupeleka kwa nini kwa pool, alafu huyu jamaa anakataa kulipa. Unajua venye tulinyoroshwa wewe?
Aya. Alafu
Sasa mimi nakwambia huyu jamaa kuangi mtu mzuri hata kidogo.
huyu wa msoo mmoja huyu.
Eh, huyu jamaa alafu unasikia
Ai, na venye nimemwaminia mzinga.
unamwaminia nini? Alafu usikii dili zake zote zinakuanga za wash wash. Hakuna kitu yake mzuri mzee. Zote zinakuanga zimeuma nje.
Lakini pia usikie huko msoma fomu.
Hmm?
Eh.
Ah, huyu jamaa huyu jamaa.
Walai.
Man, nakwambia tulinyoroshwa.
Hiyo siku.
Hmm.
Sina kazi mzuri.
Oya, Yano.
Hello?
Oya, ni aje? Mko?
What? Eh?
Mko?
Sisi tuko rooftop mahali wanga tuna chili chili nini?
Oh, nikuulize aje?
Eh?
Wamso amewapigia simu.
Ai, hapana, hajanipigia simu, kwani kuna nini?
Hai, mani usikia ananisho wako na kifoma nataka tutoke block sisi wote mani.
Ati tutoka block.
Eh, ananiambia kuna kifoma amepata ati tuende atuchoree itakuwa vipi?
Eh.
Eh, atutoe block sisi wote tutoke na yeye.
Oh, unaona stori za Wamso, wewe unakumbuka juzi venye alitupigisha huko kwa pool wewe, alafu unaniambia eh.
Hapana. Wacha story, unajua tutafanya aje?
Eh.
Wewe tusikane, wacha tuende tuone. Unajua hivi ndio utakuja kupata mzee ako na gari mzee na alikwambia ukadhani tu ni mchezo.
Ai, gari gani? Sasa ni wapi tunapatana sasa na ni saa ngapi?
Si tufanye aje?
Eh.
Si tukutane na huko pool table, kwa pool.
Kwa ile pool yenye tulipigiwa?
Ah, wewe wacha, wewe tufike hiyo ya vita iliisha, tuende tuone anatushoni aje.
Ah, sawa basi, saa hii basi.
Eh, saa hii juu mimi hata mimi niko karibu kufika.
Ah, wacha basi tukuje hivyo.
Ah, fresh fresh.
Sawa.
Ayeya, hai mzee.
Ah, ni aje? Hey, mzee karibu msichelewe kukuja bana.
Fresh kabisa. Ii?
Eh? Mzee mbona hamnichukuliangi serious mzee?
Aya.
Eh?
Unajua mimi nilikuwa nadhania ni hizi jokes unakuanga mzee.
Wewe wacha mchezo. Unajua mnaonanga tu mtu hivi hivi unaona ni kama hafikiriangi, si ndio?
Ai, aje mpaka hata uko na kitabu mzee.
Unajua mimi sijaiwaambia mimi nakuanga nani? Hata sijaiwaambia. Unajua mnaonanga tu jamaa iko tu huku ni maraundi tu inapiganga hata hakuna kazi inafanyanga. Hamjai niuliza mimi ni nani.
Ai, sasa
Siku mtakuja kujua mimi ni nani. Walai hata mtaniambia pole kwa venye mmekuwa mkinidharau.
sasa
Mimi ni kukua ninakuanga nimekuwa humble.
oh, mi nayo nishaanza kusema pole.
Eh.
Sasa mzee kwani alafu ni didi na gani?
Hapana, ni kabiashara tu kako hapo nataka nani wafike. Na unaona wasee venye wamekaa. Si hata wewe nimekungojea.
Ai.
Yaani mimi niko na biashara na mna nakuja kuongojea.
Maana unajua mtu anachelewa tu kidogo tu ni vile ni Mwafrika unachelewa tu na by less tu kidogo, lakini mzee si
Hakuna baile. Unaona hao wengine hata hawajafika mzee.
watakuja tu mzee. Ai.
Lakini ile venye nyinyi ni marafiki wangu.
Eh?
Mimi nikienda na huko nipate ka opportunity, mzee siwezi waumisha nje.
Eh. Maana sio ndio unasikianga aje?
Eh.
Ah,
Kama ni mbongi mnaenda na Ronaldo mzee.
kwani mzee huku si ndio tulipigiwa juzi tena umetuita huku?
Wewe hebu kwanza wacha hizo stories. Wewe ndio ulianza uchokozi.
Eh?
Unaona venye ile mpira kwanza iligongwa mpaka ikapasuka mzee.
Hebu tulia, hebu achana na hizo za juzi, juu ni wewe ulikataa kulipa.
Eh mzee.
Mpaka uko na kitabu.
Hebu acheni mchezo mzee.
Eh?
Nimfanye kenye kimewaleta hapa. Mnasikia?
Kwani rada ni gani?
Mtulie sasa niwapeleke na rada venye kuko.
Venye kuko. Eh.
Sasa mimi ninakuanga na rafiki yangu.
Gavana bwana.
Anakuanga mahali kwa serikali. Wacha mzee.
Oh. Tulia tulia mani, tulia.
Ona sasa. Unajua mimi nitashikwa na second thought na niende nikatafute watu wengine.
Ah, mzee nini Tulia, si unajua nakuanga ni mshike mshike.
Ah, hizo. Nilikuwa nataka tu kuona ni nini imeandikwa.
Tulia tu kidogo.
Na mimi nilikaa hivi nikaona baada tukaange hivi mzee tuko tu hapa mtaa si ni Mamorio. Mimi nikipata ka opportunity acha nisikule yote juu hii keki ni kubwa nikikula peke yangu, unaona?
Bana. Eh, na inaweza ikakushikia bado.
So nikaona badala niende mbali,
We.
Eh.
si niwaite tu nyinyi wenye tunashindaga na nyinyi, si ndio?
Ni keki gani hiyo? Kwani kuna birthday?
Na wewe akili yako inafikirianga aje?
Hebu kwanza
Na unajua mimi nitashikwa na second thought ama
Cheki.
hapana, hebu acheza chini.
nikwambie uende ama nikutoe kwa hii deal wewe.
Na kwani hebu niambie
Tulia mzee, tulia
Mpaka
hebu tulia.
kwanza upangwe.
kitabu.
Hebu niambie kwani umepewa kazi ya kuhesabu watu na serikali na sisi tushahesabiwa ama kitabu?
Sasa wewe watu wakihesabiwa unahesabiwa kama mtu. Wewe acha mchezo, wewe unakuwa kwa list ya wanyama. Sasa
Anyway.
niko na rafiki yangu hapo kwa serikali venye nimewaambia.
Haya.
Mimi akanipata juzi akaniambia niko na kadeal fulani niko nako. Unasikia?
Eh.
Nako kadeal ni kadeal kafiti.
Eh.
Unacheki?
Eh.
Lakini ni ile unasikia kale kadeal, unajua hii mambo ya serikali lazima utoe kitu kadogo. Unacheki?
Si obvious ni lazima, si obvious ni
So alikuwa ananiambia nitafute 10,000 tuandikishe kwa wako kwa biashara na sisi mshahara ianze kuingia. Unacheki?
Ukaenda ukaandikisha.
Sijaandikisha, si ndio sasa niko kwa hiyo process.
Oh.
Mimi hata alikuwa ameniambia niende peke yangu. Nikamwambia cheki, ni vibaya mimi nikisaliti mbogi yangu.
mbogi yako wenyewe wenyewe.
So mimi
Unamaanisha unataka kutuweka kwa hiyo mpango?
unafikiria nimewaita hapa niwaibie wimbo ama nifanye nini?
Ah, man, we.
Eh, ni boys wetu.
Ai, huyu mzee bana.
Huyu anakuanga serious kweli?
We, huyu jamaa ametufikiria bana. Ai.
Eh, hata unaona?
Na hebu muachange kunibeba hivyo.
Eh?
Ah, man, usikie nilikuwa tunakuwa tunakuandarate manze.
Sasa mimi aliniambia hiyo 10,000. Nikamwambia tu vizuri, anajua hata yeye anajua sisi hatuwezi ona hiyo 10,000. Lakini unajua kuna ile tu kuangalia tu na macho. Unaona? Unaona? Yeye mwenyewe atarudi mfuko atoe hiyo pesa. Unacheki? Lakini kuna ile tu hata ukisaidiango, zinatakanga uonyeshe mtu.
Unaonesha hata wewe unaweza jisaidia. Hiyo ni ukweli.
Unaonyesha mtu unaweza jisaidia kidesign, unacheki?
Hiyo nayo ni ukweli.
Sasa aliniambia nyi fanyeni aje? Nyi leteni basi Kenya mtaleta tu. Hizo zingine nitaongezea. Yaani alisema Kenya tu tuko nayo.
Oh.
Hizo zingine ataongezea.
Ataongezea.
Oh, tutoe tu.
Sasa mimi nikakaa hivi nikaona kila mtu atoe 500 500 ndio tukue na 2,000. Tukimpatia hiyo 2,000 hata ataona pia sisi kuna ka effort tumemake, atuongezee hiyo 8,000. Twende achapishe hiyo deal mzee. Unajua hiyo deal inakaa aje?
500.
500, vibaya sana.
Usikii hiyo deal inaweza ivana.
Hiyo si ati inaweza ivana, ni kitu ishaivana.
Hiyo deal iko fine.
Sisi hata ndio hatujatoa pesa.
500 tu.
Oh, 500. Oh, eh. Oh.
Ai, lakini mani 500
Na hii jua.
Mzee, na hii jua mzee 500. Mimi kama hamutaki nyinyi endeni. Unajua mimi ni
Ah, hapana, wacha tu tutanini. Wacha tu kama ni deal si wewe unajua ni deal yenye itatutoa kwa
lakini naweza kuwa nimewaita na huko mzee nikuje niwafanyishe biashara ujinga ama niachane nayo mimi niende.
hapana. Hapana. Hapana, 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 hapana,
hapana.
Hapana.
tusiache.
Ni vile unajua lazima ubageni kidogo uone kama tunaweza ukashusha bei kidogo. Ai, sasa
Unajua mimi hata nimesema 500 500 juu najua 500 500 hauwezi kosa.
hatuwezi kosa hiyo nayo.
Si ndio? 500 hauwezi kosa 500.
Hata ni heri niende nikauze ile sufuria.
Siwezi kosa mahali pa kutoa. Si eti siwezi kosa, lakini siwezi kosa mahali pa kutoa.
Eh.
Bas, si pia wewe huwezi kosa 500.
Siwezi kosa.
500 iko. Sasa tutafanya aje?
Eh.
Na mimi sitaki mtu aingie hapa ni kama hataki. So mimi nataka niandike kila mtu jina yake yake hapa.
Hapana, kila mtu ako na roho ya kupenda.
Na nini? Namba ya simu ya M-Pesa. Ndio pesa sasa zitakuwa zinatumwa kwa kila mtu direct direct. Sitaki ati mkuwe nikiwa natumiwa pesa ati nagawanyisha.
Then natumia
Hapana.
iko inatoka huko inaingia direct.
Inaingia direct.
Direct.
Andika, anzia na yangu, anzia na yangu.
Mimi haya.
Ian.
Ian. Namba ni ile tu yako.
20 hapo 28 mwisho. Wewe unataka kwa nini unataka pesa iende kwa wenyewe wewe?
Oh, 28.
Hey, Yujo.
Yujo.
The minute you were born, it got risky.
Namba yako inakuanga?
Inaisha na 88.
If you think trying is risky, wait till they hand you the bill for
Oh, ile.
Ile nilikupigia ile siku mzee.
not trying.
Oh. Na yako.
Yangu ni hii hapa hivi light hapo hivyo. Ni hiyo tu.
Right.
Hii ndio natumianga M-Pesa.
Mzee, kwani unakuwa na namba ngapi wewe?
Bana, hii ndio ya M-Pesa mzee.
No.
Sasa si niona yangu hata nilikuwa nimeandika. Si unacheki?
Eh.
Sasa fanyeni aje?
Unajua wewe ndio umeongoza.
Haya, sasa hapa wewe tuma 500 yako, nitumie hiyo 500 na wewe unitumie hiyo 500 na wewe unitumie hiyo 500.
Sisi basi tufanye aje basi? Si tu ni 500 500 500. Sasa mzee, wewe sasa si utume yako. Eh, tuwekelee kila mzee tu saa hii tukamalize.
Kututume wewe tunaweka wapi?
Mimi hata naweza nikafuliza. Fanya aje mzee?
Yeah, si ni mimi mnatumia ndio niende nimtumie.
Tunaweka wapi? Situfanye badala hivyo, situmtumie direct. Wewe utume yeye, kumtumia yeye direct.
Eh, by the way tufanye kumtumia direct. Eh.
Tumtumie yeye direct.
Tufanye kumtumia direct. So sasa unajua wewe ndio mkubwa.
Bana, ndio nawaambia mnitumie.
Eh.
Unajua sasa ni mimi naongea na yeye, unacheki?
Sasa nikienda
Lakini unaona shida, unajua shida ya hiyo ni nini?
Itakata transaction eh.
Transaction.
Hatutaki ukate transaction, tufanye aje?
Unaona ikienda direct itakuwa rahisi.
Mimi mkinitumia nitawarudia hiyo pesa ya transaction.
Badala ya Lakini sasa unaona hiyo ni kazi mara mbili. Mbona tukupatie kazi mara mbili?
Bora
Wewe leta, wacha tumtumie, leta namba yake.
Wacha tu tumtumie direct sawa? Direct tu inaweza kuwa fiti.
Waje huyu jamaa kwanza amwekee, sasa aone ni zile za hiyo plan aanzie.
Atume kwanza alafu tutume.
Hapana, unajua pia sijui namba yake ya M-Pesa ile anatumianga ya M-Pesa najua.
Juu atampigia simu.
Kwani utatuma na gani wewe?
Ulikuwa umtumie na gani kwani?
Tukikutumia utatuma na gani?
Unajua sasa nilikuwa niende kwake physically ndio nimpatie.
Si umesema tena ni kutuma.
Si naweza mtumia tukiwa na yeye hapo.
We mzee.
Ai.
Tufanye aje? Aje tufanye kumpigia simu. Tupe ile anapatikana nayo, tumpigie simu.
Atumuulize anatumia namba gani by the way. Unajua mimi ninahurumia huyu mzee.
Afanye.
Unaona hawezi kuwa amejifinyilia nini hiyo biashara yote hizo maplants zote, alafu tuanze kumfinyilia na transaction.
Hakuna haja ya kata transaction. Alafu hakuna haja.
Unaona hiyo kitu sio mzuri hata wewe.
Si hata wewe unaona haita make sense juu sasa unatafutia alafu ukate transaction mzee.
Na bado kumpatia kazi mara mbili.
Fanya aje?
Tupe namba yake tupige tuulize tu direct.
Tuangalie hiyo namba yake. Lakini huyu jamaa ampigie, atutumie namba yenye atanini.
Tumwambie hata tuko watu wanne.
Sasa ni ujinga bana. Ni nani mnataka kupigia?
Ye huyo
Hata wewe ni ujinga hapa.
we?
Najaribu kupiga biashara hapa mnakuja mnaharibu.
Ni nini?
Toka.
Hebu kuja hapa.
Tulikuwa tumekuonea 18 wewe.
Na tulikuwa tumekuonea mbali.
Hebu rudi hapa.
Ati tulia, meti hapa.
Tulikuwa kwangi serious.
Ati mpaka kitabu. Wewe mzee.
Cheki.
Eh?
Sio ni 1500 ilikuwa imeingia hivi. Sina hanga bahati.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Lakini hapo kama bakia pato hivi.
Watu si wajinga vile mnadhani. Watu si wajinga.